Uko kinyume na neno la Mungu. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Mmepewa bure. Yesu anawaambia wanafunzi, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo tunafundisha kwa sababu ya hiyo, lakini pia tunafundisha kwa sababu Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Biblia inasema kutainuka manabii wa uongo, kutainuka mitume wa uongo. Maanake wakiweko wa uongo, original wapo. Wakiweko feki, original wapo. Hatukatai mitume, hatukatai manabii. Hata wakati wa Paulo walikuwepo akina Agabo, walikuwa manabii, lakini hawakufanya haya masarakasi yanayofanyika sasa hivi. Hawakufanya haya mazingaombwe yanayofanyika sasa hivi. Watu mpaka wanapiga simu kabisa, anasema kama huna hela mimi sikuombei. Leo kuona mtumishi wa Mungu ni kama unaenda hospitali, wanataka wape pesa, unaweka foreni ya kutoa pesa. Hiyo sio injili ya Yesu. Injili ya Yesu, wote wapokee, wote wapate uzima milele. Haleluya, watu wa Mungu. Kutainuka makristo wa uongo, manabii wa uongo, watu mbalimbali. Ndio maana tunafundisha. Moja ya mafundisho yanayotatiza ni uungu wa Yesu, na tulifundisha jana wiki siku mbili tatu. Moja ya fundisho la pili, Utatu Mtakatifu, na jana lilianza kufundishwa na leo litaendelea. Wakristo tunaamini, narudia tena, hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Yaani lazima Baba awepo, lazima Mwana awepo, lazima Roho Mtakatifu awepo. Utamuona Baba, utamuona Mwana, utamuona Roho Mtakatifu. Hizi ni nafsi tatu zinazothibitisha Mungu mmoja mwenye kutenda katika maeneo matatu. Na Mungu atatusaidia, walimu wataleta hiyo mada vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu akubariki. Tunakukaribisha msomaji, natamani uwe umeshakaa mbele kwa sababu tuna mambo mengi sana leo. Unapokaa huko unatendei haki, huko sio kwako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu umefika, karibu uweze kutuimbia wimbo mmoja wa Malebo.